Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumanne, ambapo kama ilivyo ada katika sehemu ya pili ya taarifa hizi kwenye Kurunzi ya leo tutakuwa naye wakili na pia aliweza kuhudumu kama ama mkurugenzi mkuu wa mashtaka humu nchini na sasa anataka kuwa rais wa Kenya. Si mwingine ni wakili Philip Murgor, atakuwa anatueleza kama anatosha kuwa rais wa Kenya. Na katika sehemu ya kauli yako tunakuuliza, je, unadhani wakili Philip Murgor anatosha kuwa rais wa Kenya? Je, unadhani wakili Philip Murgor anatosha kuwa rais wa Kenya? Wasiliana nasi kupitia nambari 22155 ukianza na neno ndio au la, kisha utoe maelezo mafupi, au pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTNLeo ama @mKapombe. Kuna mengi zaidi tuliyokuandalia. Kwanza tupate vidokezo. Muungano wa NASA wapiga kambi katika kaunti ya Tharaka Nithi katika mkakati wa kujiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao.
Kanisa sio biashara. Kanisa ni kitu ambayo ni ya kusaidia.
Wahubiri katika kaunti ya Taita Taveta wateta kwani watahitajika kuendesha ibada zao kwa gharama. Na katika kisa kisichokuwa cha kawaida, mtu mmoja amimina sumu katika kidimbwi cha samaki huko Busia. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tunaanza na taarifa ya siasa ambayo inahusu ziara ya muungano wa upinzani NASA katika jimbo la Meru ambayo imekamilika hii leo. Vigogo wa muungano huo walipenya maeneo kadhaa katika kaunti ya Tharaka Nithi katika eneo linalodaiwa kuwa mojawapo ya ngome za chama cha Jubilee. Viongozi hao waliwarai wapiga kura hao kufikiria zaidi na kupigia NASA kura kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu.
Kwamba serikali itachukua hatua. Sasa ile ambayo naongea namna hii, risasi inalia. Toa, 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 toa. Ruto mwenyewe ameanza kutimua mbio, anatoroka. Sasa kama naibu wa rais anatoroka, wananchi wako salama kweli? Wako salama kweli? Si wameshindwa? Si serikali imeshindwa? Nikishindwa wafanye nini? Waende wapi? Waende wapi?
Safari hii ndugu wa Tharaka na Wakamba mlioko hapa, Ruto mwenyewe alikuja akasema at the last mile hapa, hata stima ile ambayo imefika Usueni kuvuruta kuleta hapa ni kazi ngumu. Wameleta stima hapa.
Na sisi kama wananasa hatutembei na kabila mbili peke yake, tunatembea na kila Mkenya. Tumeanza Vanga mpaka kule Kibish, Turkana.
Wamejaribu sana, wamezunguka, lakini wakati huu watu wa Kenya wamekataa. Nyinyi hapa mko na deni kubwa, imeshika mzigo yenu, hata shingo lenu, hata hamjui. Kila mtoto ambaye mnazaa tayari yeye yuko na deni ya shilingi 90,000 kwa mfuko yake.
Kwingineko, mkaguzi mkuu wa fedha za serikali Edward Ouko amefika mbele ya kamati ya bunge ya fedha, uchukuzi na mipango kujibu madai ya ufujaji wa fedha za umma. Ouko alihitajika kujibu maswali baada ya mswada wa wakili Emmanuel Mwagona kuwasilishwa katika kumng'atua mamlakani. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko alikuwa ametupilia mbali madai hayo kwa msingi kuwa ilikuwa ni njia ya kumsukuma Ouko kukubali madai ya matumizi mabaya ya pesa za umma kiasi cha milioni 100.
I believe there is no conflict of interest to the extent that BTM was, I requested them to do to review the systems. And I would like the view of ICPAK to be sought on this, because they are the professionally appointed body to pronounce itself on whether there was a conflict of interest or not.
But could be what Ouko is saying is these 14 days have been consumed even by the time you're writing to him, giving him time and what have you. He feels that he is not being treated fairly. I think that's the position. It's a feeling. Chair, you have an obligation to put it right.
Okay, thank you.
That you are within the standing orders.
Thank you.
And that there are petitions which take more than 14 days. He's questioning why is he is being rushed so much, and yet there are others, there are very few petitions which have followed the 14 days period. I think that's the point Ouko is making, and I think you have an obligation, Chair.
Wachungaji katika kaunti ya Taita Taveta sasa wameanza rasmi maombi ya siku tatu ya kufunga na kuomba, huku wakiapa kufanya maandamano siku ya Alhamisi kufuatia kupitishwa kwa marekebisho kwenye mswada wa fedha unaowataka wahubiri kutozwa ada wanapoendesha mikutano ya ibada hadharani.
Mara kwa mara mabunge ya kaunti yamesutwa kwa kupitisha sheria tata ambazo huonekana kukiuka haki za wakazi. Katika kaunti ya Taita Taveta huenda wakazi na hasa Wakristo wakakosa fursa ya kufanya mikutano ya Injili au hata wahubiri kutoka nje ya kaunti na nchi baada ya kaunti ya bunge la kaunti hiyo kupitisha mswada unayoyataka makanisa yote kutoa ada kwa serikali ya kaunti.
Serikali kuu haikodi ni hailipishi kanisa kodi. Kwa hivyo sasa tunashangaa wakati ambapo tunaona ya kwamba kaunti inataka kuanza kutulipisha kodi.
Kulingana na mswada wa fedha wa mwaka 2016 uliochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, viongozi wa dini wanapaswa kuchangia kwenye mapato ya kaunti kwa kulipa shilingi 1500 kwa kila mhubiri anayetoka kwenye kaunti, shilingi 5000 kwa mhubiri anayetoka nje ya kaunti na shilingi 10,000 kwa mhubiri yeyote anayetoka nje ya taifa. Mswada ambao umezua tumbo joto miongoni mwa wachungaji wa kaunti hiyo na wameapa kufunga kwa maombi ya siku tatu kabla ya maandamano hapo siku ya Alhamisi.
Hii ni makosa makubwa sana kwa kusema kweli. Iko sisi zenyewe za chini hapa hapa, za hapa hapa za mining, za paki zinawashinda, nini na nini na nini. Hizi zingine mnaingia paka makanisani, kweli kweli ni haki?
Wangetuita sisi tukajadiliana, tukaona kile ambacho tunaweza kukubali na kile ambacho tutaona ya kwamba si sawa. Hawakufanya hivyo.
Mbunge wa Wundanyi Thomas Modegu akitofautiana pakubwa na mswada huo amesema unakiuka uhuru wa kuabudu nchini.
Kama inaweza kuconvert ama kugeuza waizi 10 waache kutumia pesa za serikali kuwalinda na kuwakimbiza huko na huko, basi mapasta ndio wangekuwa wanafaa angalau wao wakipatiwa bakshishi kwa kugeuza hao wevi.
Kweli hii injili kweli itaendelea kweli? Hii nchi kweli tutaambia kweli amani kweli? Hii nchi kweli sitakuwa mbaya hii?
Mmoja wa wanachama wa kamati ya fedha akizungumza kwa njia ya simu, hata hivyo amepuzilia mbali madai kwamba wachungaji hao hawakuhusishwa kwenye uamuzi huo. Cecily Wakesho, KTN Leo.
Katika masuala ya elimu sasa, wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma wameshikilia kwamba kamwe hawatausitisha mgomo wao ambao umeingia siku ya 41 hii leo hadi serikali itakapozungumza nao kuhusu mkataba wa pamoja kuhusu utendakazi na malipo, yani CBA ya mwaka 2013 hadi mwaka 2017. Shadrack Miti na mkusanyiko wa taarifa za elimu.
Wakuu wa muungano wa wahadhiri UASU wakiongozwa na mwenyekiti Muga Kolale, katibu mkuu Constantine Wasonga na mweka hazina wa chama hicho Kumba Jennifer walifika mbele ya kamati ya seneti kuhusu elimu ili kuelezea masaibu ambayo wamekuwa wakiyapitia kwenye juhudi zao za kutaka mkataba wa CBA wa mwaka 2013 hadi 2017 ujadiliwe na kutekelezwa.
We have requested IPUCCF to give us parameters from SRC so that we also negotiate from a point of knowledge. That one, they have totally refused to table. So as a union, we don't know how to negotiate with IPUCCF.
Mkataba wa CBA unaopigania ulistahili kutekelezwa tarehe mosi mwezi wa 7 mwaka 2013, lakini kwa matamauko kwa wahadhiri hadi sasa hapana chochote.
Why was it not implemented? Why was it not negotiated? And it is expiring on 30th of June this year. Who is to blame?
Wahadhiri wanashinikiza nyongeza ya mishahara yao kwa asilimia 30 pamoja na malimbikizi ya kati ya mwaka 2012 hadi sasa, kisha nyongeza ya marupurupu ya nyumba kwa asilimia 20. Na katika masuala ya walimu, katibu mkuu wa muungano wa KNUT Wilson Sossion amesema wanachama wa kamati kuu ya KNUT wako huru kujitosa kwenye siasa. Hata hivyo, Sossion ameyapinga madai kwamba KNUT inapanga kubuni chama cha siasa.
Chama cha KNUT umri yake sasa ni miaka 60, na tangu kiundwe hatujawahi Kuwa chama cha kisiasa, lakini kulingana na sheria zetu wanachama wetu wana uhuru kuamua vile wanataka kisiasa na kugombea viti kwa vyama ambavyo wanafikiria ni vyema kwao.
Shadrack Miti, KTN Leo.
Tukielekea huko Kwale, mwanahabari Tobias Chanji anasimulia masaibu ya kijana mmoja ambaye licha ya kufaulu vyema mtihani wa KCPE hajafanikiwa kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na umaskini.
Chumbani anamolala Animu Joakim ni taswira ya uchochole uliomsakama kuanzia utotoni hadi sasa anapokuwa na kiu cha kupata kisomo asikipate. Joakim mwenye umri wa miaka 14 maishani mwake hajawahi kujua malazi bora kuliko kitanda kilichochakaa chenye nyuzi za mnazi. Joakim ni kitinda mimba kwenye familia ya watoto wanne ambapo kaka zake wawili wanaishi na ulemavu. Yote haya yanamsononesha hata zaidi na kudidimiza matumaini yake kuwahi kupata elimu ya sekondari, kwani hata wakubwa zake hawakupata hiyo fursa. Alama 317 alizopata kwenye mtihani wa kukamilisha elimu ya msingi katika shule ya msingi Mvindeni zingemfaa sana kupata elimu ya sekondari, lakini hayo yamesalia ndoto tu.
Nakaa njaa, nikienda shule nasikia kizunguzungu, ndio sipati muda wa kusoma. Lakini kama ningekuwa ninapata muda wa kusoma vizuri ningepata alama ya juu zaidi. Lakini nashukuru Mungu kwa vile nilipata maksi 317, na mpaka sasa hivi watu wengi wamekuja wakaenda, wanasema nitakuja nikuchukue nikufundishe, lakini sijawaona. Na ningependa kama kunatokea mtu ataweza kunisaidia pia ningemshukuru sana.
Pembeni mwa nyumba yao ni mangwe au sehemu ya kunyoa tembo aina mnazi. Kelele za mlevi huyu zimezagana, huenda pia zikamwathiri kijana huyu. Mamake Christine Dalondolo anasononeka chini ya mti huku akishona makuti yanayotumiwa kama paa kuwezekea nyumba. Makuti haya yanauza shilingi 20 kila kipande na haziji kwa urahisi, ili mradi wapitishe siku.
Napiga makuti na kulima.
Anasema kuwa kwa sasa amekuwa raia wa Kenya kwa kupata kitambulisho anachoendelea kukitumia kutafuta usaidizi zaidi.
Nimetembea skuli nyingi sana, wanaenda wananiambia mahesabu ya huko nifanye nini, ikawa sina uwezo, hata babake hana uwezo.
Muhula wa kwanza unaelekea ukingoni. Joakim hajajiunga na kidato cha kwanza. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.